2027 general election, sisi wa Kenya hatutakuwa na time ya kumwambia William Samoei Ruto sijui fungua server. Hatutakuwa nayo. Hatutakuwa na time ya kuchukua evidence lori nzima kupeleka Milimani Law Court. Hatutakuwa nayo hiyo time, hatuna. Sisi kama Wakenya tukishapiga kura ni sisi ndio tulinde kura zetu, na kura zetu zitalindwa na pesa, my friend, zitalindwa na pesa. Agents, eh? Wale agents wetu watakuwa watalipwa, agents wetu watakula vizuri, agents wetu watapewa security. So kama kuna mtu mwingine hapa Kenya bado anajidanganya ati Ruto ataiba kura, alafu sisi wananchi tuseme kura zimeibwa, fungueni server, kura zimeibwa, lawyers wachukue ma evidence lori nzima tupeleke kotini. Hiyo ni X. Hiyo hakuna this time round. This time round sisi wa Kenya ndio tuko opposition. Wakenya ndio wako opposition. Ujue mtu asikudanganye, Wakenya ndio wako opposition. Na sisi tutakuwa tuna mtu mmoja. Huyo ndiye atakuwa presidential candidate wetu. Mtu mmoja. Tukishachagua presidential candidate, huyo ndiye anapeleka Ruto nyumbani. Na presidential candidate wetu kama Wakenya, hatutaki abishane na Ruto kwa debe. Hakuna kushindana na Ruto. Ni kupeleka William Samoei Ruto nyumbani direct. Hakuna kubishana. Tunabishana nini? Kubishana hatutabishana. Ni kupeleka William Samoei Ruto nyumbani. So Wakenya, wacha niwaambie, kura zetu hazitaibwa. Rais Excellency Raila Amolo Odinga ndio kura zake zinaibwa every general election. Yeye ndiye anatuambia kura zimeibwa, lakini hatujajua ukweli wa mambo kama zimeibwa ama hazijaibwa. So this time round sisi kama Wakenya tutalinda kura zetu, na tukigundua ya kwamba kuna wizi ya kura, ni sisi ndio tutatoka nje. Hatutatuma mtu, hapana. We don't want anybody to talk on our behalf. We don't want anybody to bargain on our behalf. Ni sisi ndio tutaongea. Kura zikiibwa, ni sisi ndio tutatangaza kura zimeibwa. Kwa sababu unajua sisi sote hatuwezi fanya kila kitu. Sisi kuna wale ambao watakuwa kwa mtandao. This time round, wale watu wetu, wale ma experts, tutawapanga mapema. Tutawapanga mapema na kila kitu itakuwa controlled by Kenyans. Mpaka hiyo server yao wanasema server, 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 server ya IEBC ni Wakenya ndio watacontrol. Eh? Ni sisi Wakenya tutakaa chini. Time bado. Time bado. Mi Jahome bado nabonga tu kwa social media. Yaani natayarisha watu. Natayarisha watu kwa social media. Sasa msijali, mi natayarisha tu watu kwa social media. Ile time ikifika ndio watu watajua ya kwamba kumbe William Jahome alikuwa anasema ukweli. Unajua sahii watu wanafikiria mi napiga tu kelele, mi napiga tu. Hakuna kupiga kelele, my friend. Mi natayarisha watu Wakenya wakuwe ready. Wakenya wale ambao tuko nao kwa opposition wakuwe ready. 2027 ikifika, eh? Haya maneno yote nimesema kuanzia 2024 Mpaka 2027 utajua ya kwamba yale maneno nilikuwa nasema ni ukweli wa mambo. So our experts are there. Our experts are there. Wengine bado wako shule na tushawaambia wa concentrate on the specific place. Wakimaliza shule sasa wako sawa kabisa. Wengine wako shule, tushawaambia wafanye nini na nini na nini. Ikifika huo wakati ni sisi ndio tutaamua. Na this time round hakuna mwenye ataiba kura zetu. Ati wanasema kuna ICT experts, eh? ICT experts kama Davis Chirchir, Uda Dennis Itumbi. My friend, this time round wameshindwa, watashindwa. So Wakenya tukue watulivu, tusiende mbio, eh? Mi natayarisha tu watu tusiende mbio. So Wakenya this time round si tunang'oa President William Samoei Ruto, ni one term. Tukishamng'oa ni sisi ndio tunaingia pale. Tukishaingia pale, tunaingia pale na flag bearer wetu ndiye atakuwa president. Sasa tutamwambia sasa flag bearer president wetu, Wakenya hawana kazi, tunataka ufanye mabadiliko kwa education, fanya mabadiliko, rekebisha mambo ya health sector, security sector. Those are the big sectors in Kenya and those are the backbone ministries in Kenya. So Wakenya msijali, sisi tuko hapo bumper to bumper. Asanteni sana kwa majina, mimi naitwa William Jahome, president wa Bunge la Mwananchi. Ukisha watch hii clip, subscribe pale, comment, like, then share. Asanteni sana. Thank you very much.